Na kweli kuna mataifa ukiyagusa unagombana na watu.
Unagombana na watu. Sasa mtu ukisema hivyo unajua kuna mambo mengi ambayo yataibuka.
Maswala ninajua yale
Ndio akasema kwamba ukisema ni baraka utagombana na watu. Lakini hicho tu kwamba ni jicho ambalo linaangalia maslahi ya kiuchumi katika eneo.
jicho.
Ndio maana mataifa yote ambayo na mpango ipo hivi, yani ili Israeli iweze kuwa salama, kuna mataifa lazima iweze kupewa adabu. Ndio maana unaona kwa mfano Syria imepewa adabu tangu kipindi cha Bashar al-Assad, tangu Hafiz al-Assad, Bashar al-Assad.
Ili ile endelee kuwa salama.
Lebanon ukitazama, ukiangalia kule Iraki, Afghanistan, sasa hivi kuna mpango wa Irani.
Na balaa ni kwamba kama ulivyosema kuna mataifa ukiyagusa unagombana na watu. Yaani mbali na kwamba mwingine sio Muisrael. Yaani anaweza kuwepo mwingine kutokea labda yuko China, sio Muisrael. Lakini Israeli imetajwa kwenye masuala yake ya kimaandiko. Inakuwa vita nyingine.
Inakuwa ni vitu vingine.
Anyway, nini kinaendelea pale Oman kwenye haya mazungumzo yanaendelea kati ya Iran na Marekani? Wakati huo huo nimeona yule waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje ambaye kutokea pale Iran, Abbas Araghchi, yeye akisema kwamba Iran hawatasita kuishambulia ama kushambulia kambi za Marekani hata kidogo, hasa katika kanda ile ikiwa Marekani itaonyesha kuwashambulia. Kwa wenyewe wanasema wataendeleza vita, yani kama mbwai we mbwai, hawatasita na hawataacha hata kidogo kama Marekani watakuwa wanafanya hivyo. Nini kinaendelea kwenye mazungumzo wakati kauli kama hizi bado zikiwa zinaendelea kujitokeza?
Yes, ndio imekuwa story kubwa sana kwenye wiki hii hapa ambayo tumeshuhudia Abbas Araghchi amekutana na mwenzake Steve Witkoff kule Oman kuweza kuzungumza. Of course ilikuwa ni side meeting kati ya mataifa, kati ya wawakilishi wa Marekani dhidi ya viongozi wa Oman na dhidi ya wawakilishi wa Oman dhidi ya viongozi wa Iran, kwamba walikutana, tunasema ni side meeting, yani ilikuwa ni mkutano wa upande mmoja, sio Marekani na Israel na Iran walikutana wao kama wao. Yani Oman alikuwa kama ni mediator. Alikutana upande mmoja mara ya kwanza na upande mwingine mara ya pili.
Afu akaja sio kwa mara moja, yani ile kama ilivyowahi kufanyika Urusi kule ya kina Urusi na nani.
Sio kwa mara moja, hapana. Yes, kutazama. Kwa sasa nafikiri tukio kubwa ni kitu ambacho anaendelea kukisimamia Iran. Kwa sababu Iran wamesema wazi kabisa kwamba wao hawataacha kuzalisha na kuendeleza mpango wao wa nyuklia, na hawataacha eti kuchukua vinu vyao vya nyuklia au mpango wao nyuklia kwenda kuharibiwa katika nchi ambayo inatajwa kwamba inaaminika na yote. Lakini zaidi sana hawataacha kuendeleza mpango wao wa kuzalisha intercontinental ballistic missile na zile drone za Shahed kamikaze ambazo zimekuwa ni miba mchungu katika masuala mbalimbali ya kivita, hata masuala mbalimbali ya ujasusi. Lakini zaidi sana wamesema kwamba hawataacha kuendeleza harakati zao za kuwaunga mkono makundi ambayo yanatajwa kama makundi ambayo yakipigania maslahi ya watu ambao wanaitwa kwamba au wanahisi kwamba wanaonewa. Kwa kweli negotiation imekuwa ni ngumu zaidi, na wao wamesema wazi kabisa kwamba wapo tayari kujadili kuhusu mpango salama wa nyuklia, lakini sio kuacha kuendeleza mpango wao wa nyuklia. Sasa hiyo imepelekea sitofahamu kubwa sana dhidi ya wapinzani wao Israel. Lakini vile vile lazima tujiulize kitu kimoja hapa Lupokela, ni kwamba kwa mfano Urusi anamiliki nyuklia, Marekani anamiliki nyuklia, Uingereza na nyuklia, Ufaransa na nyuklia, Israel na nyuklia, ukitazama India na nyuklia, Pakistan na nyuklia, China na nyuklia. Lakini hao wote wamekuwa wakitajwa kwamba hawatishii usalama wa watu wengine. Kwa nini Iran anatajwa kwamba anatishia usalama wa watu wengine? Ndio hoja ambayo alikuwa anaijenga Abbas Araghchi kipindi anazungumza na vyombo vya habari siku ya Jumapili, kwamba alikuwa anashangaa hii double standard ambayo sisi mpango wetu ni salama kwa ajili ya nyuklia kuzalisha umeme, lakini tukuiendeleza tunaambiwa kwamba sisi tunatishia usalama wa watu wengine.
Usalama wa dunia.
Lakini vile akajenga hoja kwamba kuna watu wamekuwa wakifa pale Gaza. Kutazama takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema zaidi ya watu 70,000 wamefariki. Watu 70,000 maana yake ni ukiwajanza katika uwanja wa Mkapa, wale chukua ile idadi yao ile ndio ambao wamefariki. Lakini hiyo jumuiya ya kimataifa ilikuwepo wapi?
Iko wapi?
Lakini anasema kwamba kuna ili taifa limekuwa likivuka mipaka kuingilia mataifa mengine, kuna kwamba ile wamekuwa hawaheshimu Territorial integrity ya mataifa mengine. Tumeshuhudia kwa mfano kinachofanyika kwa mfano kule Syria, kule milima ya Golan ambayo Israeli amekuwa akiikalia tangu leo, tangu kuna vita mwaka 1967 kuna vita ya siku 6 kutazama. Lakini zaidi sana ili taifa limekuwa likiingilia katika maeneo ya kule Lebanon kuwatafuta kile kinachoitwa Hezbollah, lakini mipaka leo hii ya Israeli imekuwa ikiongezeka kuelekea ukanda wa West Bank. Chama cha Likudi katika bunge la Knesset limepitisha azimio la kuweza kuwatafutia wakazi walowezi 500,000 ukitazama. Kwa sasa amejenga hoja kwamba ya hiyo double standard, lakini vile vile kuna kitu ambacho Iran anatuonyesha kwamba ni watu ambao wamejipanga sana na wataalamu wao wa ndani. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa kweli unajua kuwekeana kubishana taifa kama Marekani kaka.
Kweli.
Unajua unapozungumza Marekani unazungumza NATO, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani.
Unazungumza lakini yeye Iran bado ameendelea kutunisha misuli.
Ameendelea kujitulia. Na kwa nini unajua? Kwa sababu anasema hivi, mkinishambulia nitaipiga Saudia, nitaipiga Qatar, nitaipiga Bahrain, nitaipiga Kuwait, nitaipiga Iraq, nitaipiga.
Ndio. Ambako huko kote kuna kambi zile za Wamarekani zile.
Kuna kambi za Wamarekani. Wamarekani wana jumla ya kambi 750 duniani.
Ndio.
Lakini karibia 40% ya kambi zao zipo hapa Mashariki ya Kati kwa sababu ya kulinda maslahi ya kiuchumi.
Ziko nje.
Nimesema mwanzo, lazima uelewe kitu moja. Kambi za kimkakati hazilindi raia, zinalinda maslahi ya kiuchumi.
Sina ya kiuchumi.
Yaani kuna maslahi ambayo yapo
Ambao ndio maana wamepeleka kambi zao kule, maslahi yao, sio vitu vingine, sio raia.
kuangalia maslahi ya kiuchumi. Ndio maana ulipokea tulichambua Maduro hapa. Kwani Maduro kaka alivyoondolewa?
Ndio. Kwa nini amechukuliwa?
Kwa leo hii kwani wanazungumza hoja ya demokrasia? Hata Irani leo hii hoja ya maandamano hoja haizungumzwi.
Ndio.
Inazungumzwa hoja za na nimesahau kuna mazungumzo ambayo ya juzi wameambiwa Irani kwamba waache kuwauzia mafuta China.
Watulie. Waache kuwauzia mafuta China.
Kuwauzia mafuta China. Kama alivyoambiwa Maduro
Bwana, huo mpango wako kutoka kupeleka China tena kwa hela ya kwao, tunaomba uache huo mpango.
wa kuwauzia mafuta China. Yes. Ndio maana kwamba hivi kinachotafutwa Irani sio demokrasia, sio waandamanaji.
Hapana.
Ni Irani imekataa kupiga magoti dhidi ya eneo lake la kijiografia, uchumi wake, mafuta yake ambayo yamekuwa ni sehemu ya msingi katika kuhakikisha kwamba wanaweza kutokuwa wategemezi.
Ndio. Sawa bwana, ni uchambuzi wa Godfrey Mchungu, na wewe tuwekee uchambuzi wako kupitia ukurasa wetu wa YouTube, na mimi cha kufanya tuta